Rotuno Kwenyike, KTN Michezo.
Naam, kwingineko mchezaji wa tenis nyota chipukizi Albert Njogu anapania kupata mafanikio hata zaidi kwenye mashindano ya tenis mwaka huu na hata kujumuishwa kwenye kikosi cha Davis Cup. Hii hapa taarifa ya Jeff Mogire aliyetangamana naye mzaliwa wa laini 7 Kibera Katu na kama hashikiki Katu.
Katika mazingira ambamo elimu haitiliwi maanani kutokana na umaskini kama Kibera, kufanikisha ndoto si kazi lele mama, inahitaji moyo. Albert Njogu amepambana na hali hiyo na leo ni mchezaji mahiri wa tenis.
Mtu ambaye ana haraka kitu, ile ako na patience, anapata kitu anataka. Unaona, juu kama uko na patience itaweza kukulipa. So ikanisaidia kwamba nisikuwe na haraka wa kitu. Ile kitu ambayo nafanya kama ni mzuri niendelee kulifanya na nitaweza kulipwa siku moja.
Akiwa na umri wa miaka 19 tu, Njogu ameshinda mchezaji bora miongoni mwa chipukizi kwenye makala ya 15 ya tuzo za Soya mwaka uliopita. Mwaka 2020 anapania makuu.
Last year ilikuwa mwaka mzuri sababu niliweza kujua makosa zangu. Nikaweza kujua kweli kuna pale nafaa niongeze zoezi na pia niweze kuweka bidii. Na imeweza kunisaidia last year. So hii mwaka nakuja kama niko tayari.
Bobby anavyofahamika na wengi alikabidhiwa mikoba ya neema ya tenis na kocha Veronica Osogo, na tangu mwaka 2011 ametembea na kuyaona mengi kwenye ulimwengu wa michezo.
Kitu ambacho umetaka kufanya kwa maisha yako, usiangalie ni pesa, usiangalie kitu ambayo itafanya uweze kuifanya, bali fanya na moyo. Unajua mtu ambaye anapenda kitu, haijalishi ako na pesa, haijalishi ako na mavazi, bado atalifanya.
Ama kweli mtafutaji hachoki, akichoka kesha pata. Albert Njogu ni mtafutaji wa kweli. Kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, Albert Njogu amefana na kufanikisha zaidi katika mchezo wa tenisi nchini. Mwaka 2020 anatarajia kwamba mifereji ya mafanikio itafunguka hata zaidi. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Na mpenzi mtazamaji mitandaoni hii leo ni sare hizo za Olimpiki timu ya Kenya zilizozinduliwa hii leo na kuuliza basi, je, umeridhishwa?